Sasa ile inayohitaji kuwa ratified ni aina gani? Nchi inapoingia mkataba, kwa mfano mkataba wa Afrika wa haki za binadamu, mkataba wa dunia juu ya mabadiliko ya tabia nchi, mkataba wa kimataifa juu ya mahakama ya kimataifa ya jinai, mkataba wa kimataifa kuhusu kupambana na mafuriko, jambo lolote lile, mikataba ya ambayo kwa hulka yake inatengeneza sheria au inabadilisha sheria za nchi, ile inahitaji kuwa ratified, inahitaji ridhaa ya bunge. Kwa hiyo ukisikia mkataba wa kimataifa umepelekwa bungeni kwenda kupitishwa, ni kwamba bunge linaenda kutunga sheria, si mkataba wa kawaida wa nini, wa kibiashara. Bunge linaenda kutunga au kubadilisha sheria zilizopo, linaenda kutunga sheria mpya au linaenda kubadilisha sheria zilizopo. Sasa kama ni mkataba wa kimataifa, mkataba wa kimataifa maanake ni wa nchi zaidi ya moja. Hiyo sheria inayotungwa na bunge kwa kuridhia inakuwa na hadhi ya kikatiba, si haina hadhi sawa na sheria zingine zinazopitishwa na bunge kila siku, zinaridhiwa na rais, wakitaka kubadilisha wanabadilisha. Inakuwa na hadhi ya constitutional law. Makubaliano ya Tanganyika na Zanzibar juu ya muungano yalitengeneza katiba, yalikuwa na hadhi ya katiba. Makubaliano ya mikataba hii ya kimataifa yana hadhi ya katiba. Huwezi ukayabadilisha mpaka kwanza ufuate taratibu za mikataba za kimataifa, ufuate taratibu za international law, hufuati tu masharti ya sheria za ndani. Sasa tunapozungumza haya makubaliano kati ya Dubai na Tanzania kuhusiana na bandari, cha kwanza mnachopaswa kujua na wanachopaswa kujua wananchi wa Tanzania ni kwamba bunge limetengeneza sheria mpya ya bandari na limebadilisha sheria zilizopo za bandari. Limetengeneza sheria mpya, limebadilisha sheria zilizopo.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.